Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tuteseke na maradhi mashida ya aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe wanakupa wanachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti yanayo yoyote. Tusome inshallah, tusome ili tujue elimu ya tiba ni ngumu sana. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana dawa za kununua. Usikose kupata mafuta yangu ya Anuru, usikose kupata mafuta yangu ya tangawizi, usikose kupata mafuta ya kila aina inshallah, nayatengeneza mwenyewe hapa hapa ofisini kwangu kwa utaratibu unaotakiwa kitiba. Na kuagizia chupa chupa la kawaida, chupa dogo la kawaida inshallah nauza kwa shilingi 35,000. Inshallah unagharamia wewe usafiri popote ulipo. Ukitaka uwe mfanyabiashara mkubwa, ukitaka uwe mfanyakazi mkubwa sekta yako ambapo ulipo, popote ulipo wewe ukue, kwa sababu unaweza kuwa unafanya biashara kila siku afu usikue. Ima unapika mama ntilie alafu usikue, au ni dereva halafu usiendelei, au unakuta unafanya jambo ambalo haliendelei. Sasa ili ukue kwenye hilo jambo, chukua misumari ambayo imetumika, misumari 111, hesabu misumari iwe 111. Kisha chukua chungu cha kikubwa, chungu cha udongo. Baada ya hapo chukua kuni. Kazi hii utaifanyika kwenye kuni. Kisha washa moto, nenda porini, nenda porini na maji, maji ya bahari au maji ya ziwa. Ukifika kule porini, washa kuni za huko porini, weka chungu chako jikoni na chukua na kimvuli chako huko huko porini, kimvuli chako we mlengwa. Ukifika baada ya kuwasha, unaweka vitu vyote, weka kwenye moto vitu vyote hivyo kwenye chungu humo. Hakikisha misumari umeipika kwenye chungu, imekuwa miekundu yote ndani ya chungu. Unaiweka ndani ya chungu afu unawasha moto na kile kimvuli chako. Baada ya hapo, chukua misumari kisha kuwa mekundu yote, weka kwenye maji, na ile maji ulienda nayo, kama ni maji ya saizi ya ndoo moja ndogo ya lita 10, imimine hiyo misumari humo. Kisha koga maji huko huko na vyote viache huko huko. Kisha koga, unavunja hicho chungu huko huko, unarudi nyumbani. Ukishafika nyumbani, baada ya kutoka porini, umeshafika sasa nyumbani, inshallah, chukua mchanga wa sokoni, soko kubwa, chukua jani la kimbunga, chukua mwami wa nyuki, kisha chukua kiazi cha mlangamia na kiazi cha kalimikamwe, shona azima. Hivi vitu utakuwa unatembea navyo wewe, unaweka kwenye kama azima, unatembea navyo. Hii ni dawa moja kubwa kweli kweli. Yaani wewe utaona maajabu ya dawa hii utakavyokuwa kila siku unakuwa inshallah. Dawa hizi hakikisha ziwe original, usinunue dawa za madukani wala usitaupe vitu vya mtu ambaye hujui inshallah. Sheikh Igwe, ukitaka vitu hivi na kuagizia popote popote pale ulipo na kutumia inshallah.